Nahisi kadi nyekundu ndio ilitugharimu kupata utofauti wa magoli yale, yani hamna chengine. Nahisi tulitoka kwenye mfumo baada ya kupewa kadi nyekundu, ndio hapo tulipofeli mchezo.
Uliona mchezo umebadilika hasa kipindi gani?
Kipindi cha pili mchezo ndio ulibadilika kwa sababu kipindi cha kwanza tuliwini, tulitoka suluhu ya 1-1. Kipindi cha pili ilitugharimu, tulivyorudi umeona makosa yaliyofanyika kuanzia kwa defense yetu yote, yani timu ilikatika kwa ujumla.
Kwa namna gani matokeo kama haya goalkeeper yanakuumiza?
Ya, lazima iniumize kwa sababu inaniharibia CV yangu mimi. Mimi CV yangu inashuka. Ninapofungwa magoli mengi CV yangu inakuwa inashuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Ukiwa unacheza na timu kubwa kama hizi ama timu kongwe kama hizi, kitu cha kwanza huwa unawaza nini?
Cha kwanza najiamini. Yaani najiamini sana nikiwa golini, nikiwa nacheza na timu kubwa.
Na matarajio ni huwa ni clean sheet na
Ya, matarajio ni clean sheet na kupata matokeo mazuri, yani pointi 3 kwetu kwanza. Yaani hicho ndio kitu cha umuhimu sana.
matokeo haya yameharibu malengo yako ama malengo ya timu.
Ya, yameharibu malengo yangu na yameharibu malengo ya timu pia kwa ujumla.
Kwa namna gani?
Ya, kufungwa goli nyingi, kuruhusu goli 7 ni kitu ambacho kinauma sana.
Wakati mnakuja kwenye mchezo mlitarajia matokeo ya namna hii ama mlikuwa
Hapana, tulikuja kwa kujiamini kwamba tunaweza kushinda hii mechi.
ahadi endapo mngewafunga Simba milioni 30 ili wa pa pressure kwenye mchezo ama ili wa boost kwa namna gani?
Ya, tunashukuru Silent Ocean kwa sababu walituongeza morali, walitupa nguvu, tulikuja na experience kubwa ya kujiamini pia.
Asante sana.